So kitu cha kufanya ni kuenda kwa kituo cha afya, uonekane na mtaalamu wa afya, health professional, na akufanyie uchunguzi kupata kujua kati ya hizi majanga hizi tofauti ni ipi ambayo inakukumba.
Okay.
Sasa mgonjwa akija kwangu ana complain, mwili unauma, viungo vinauma, kichwa pengine kinauma, siku 3 siku 4 homa inapanda. Kitu mimi nitafanya ni nitafanya specific testing. Nitachukua damu, nitafanya utafiti kama iko viini vya malaria kwa damu yake, iko vile viini vya dengue, iko viini vya chikungunya.
Okay.
Na halafu nitafika ile diagnosis, nitafanya ile diagnosis, nitasema haya, sasa inaonekana ugonjwa haswa ni huo. Halafu kama ni malaria, malaria iko na treatment yake, iko na madawa yake ambayo inaangamiza vile viini ambavyo vinasababisha ugonjwa wa malaria.
Naam.
Tukigeukia dengue na chikungunya, virusi hizi mpaka sasa havina specific treatment, havina dawa fulani, dawa haswa ambayo ukimpatia mgonjwa inaangamiza hivi virusi vinavyosababisha dengue na chikungunya.
Maalum. Okay.
Hali ikiwa ni hivyo, basi sasa tutamsaidia mgonjwa kupunguza ile athari ya ile symptoms ambazo anazo. Kama ni maumivu inamkumba sana, basi tutamsaidia kwa dawa za kupunguza maumivu. Kama ni ini limeathirika, tutamsaidia hapo. Kama amepungukiwa na maji mwilini, kama amekuwa dehydrated, tutamsaidia kuongeza maji mwilini. Kama anapata sana kutapika na moyo kuchafuka, tutampatia dawa za kupunguza mchafuko wa moyo na matapiko. Wengine watapata diarrhea, basi hapo pia tunaweza kuwasaidia kwa ile shida ambayo wanayo.
Kwa hivyo katika matibabu tuseme ya chikungunya na dengue, inakuwa ni yenye kutibiwa zile symptoms ambazo zinaonekana.
Ile symptoms, kwa Kiingereza tunasema symptomatic treatment.
Okay.
Kwa ile symptoms ile mgonjwa ambaye atakuwa anayo.
Yuko nazo.
Sana sana watakuwa na maumivu ya mwili, basi tutawasaidia kwa kuwapatia dawa za kupunguza maumivu na kupunguza ile inflammation ambayo iko mwilini.
Maumivu. Okay.